Msikilizaji, tunaenda kutengeneza sabuni ya maji nzito kabisa. Tunamimina chumvi, na chumvi ambayo inapaswa kumiminwa ni chumvi ya mawe. Inaitwa chumvi, lakini pia jina lingine inaitwa sodium chloride. Hii hapa ni chumvi msikilizaji, na ni chumvi ya mawe, inatoa matokeo mazuri zaidi katika uzalishaji wa bidhaa hii ya sabuni ya maji nzito kabisa. Baada ya hapo tunamimina Siles au Texapon, inafahamika kwa majina hayo Siles, Texapon, wengine pia hupenda kuita Ungaron. Hivi vitu msikilizaji unavimimina kwa pamoja, kisha unaanza kuvikoroga vyenyewe kama vyenyewe. Unahitaji kujua vipimo msikilizaji, tumekuandalia darasa la ujasiriamali ambalo litakufungua ufahamu kuhusiana na dunia ya ujasiriamali. Kwa hiyo ukihitaji kujua zaidi utatutext WhatsApp kupitia 0783505971. Kuna taratibu za aina mbili. Utaratibu wa kwanza ni wa darasa online, lakini pia utaratibu wa pili ni utaratibu wa kujipatia nakala ya kitabu chako ambacho inafahamika kwa jina la Miliki Kiwanda Chako, ambacho nimekuandikia mwenyewe Mwalimu Almasi kuhusiana na bidhaa zaidi ya 20 za uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za kijasiriamali au bidhaa za viwandani. Kwa hiyo karibu sana na kualika. Kama unapenda uko interested zaidi na ujasiriamali unaweza ukasubscribe. Hii hapa ni Lodness Enterprises. Kazi yetu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali ambazo zinakuonyesha fursa zilizopo katika ujasiriamali. Baada ya kukoroga na kuona kwamba ule mchanganyiko wa siles na chumvi umeanza kushikamana, basi utaendelea kuweka maji. Haya maji yana vipimo, chumvi tuliyoweka ina vipimo, siles tuliyoweka ina vipimo, na ingredients zingine, viambata vingine ambavyo hatuja apply bado vina vipimo vyake. Kwa hiyo zingatia sana unapotaka kuzalisha bidhaa zako, jaribu kuwasiliana na mwalimu kwa njia ya WhatsApp ili uweze kupata maelekezo mazuri ya vipimo, aidha kitabu au darasa online, ili kwamba usitengeneze bidhaa ambayo haitakuwa na ubora au ufanisi kwa wale wateja wako. Kwa hiyo ujasiriamali siku zote nasema ni ajira. Unaweza ukawa uko pale umekaa tu unalaumu kwamba hakuna ajira, lakini hebu jiulize kwanza, wewe unafanya nini kuhusiana na hiyo hali ya kutokuwa na ajira? Kwa nini usifanye hiyo hali ya kutokuwa na ajira kwa kuitumia kama fursa kujiajiri kwa ajira zingine ambazo zinaonekana kama hizi za ujasiriamali? Unazalisha bidhaa yako kama hii hapa, kisha unapeleka madukani au unapeleka sehemu mbalimbali ambazo unajua kuna wateja, maofisini, kwenye taasisi mbalimbali. Kwa nini usifanye kitu kama hicho ili uweze kupata kipato chako kizuri na ukajiajiri, na baada ya hapo pia ukawaajiri na watu wengine ambao wanakutegemea wewe, aidha kwa ajili ya masoko, lakini pia aidha kwa ajili ya kukusaidia kwa kufanya mikorogo na vitu kama hivyo. Baada hapo msikilizaji, tunachukua maji mengine kidogo kwenye ndoo pembeni, tunaweka soda ash, tunakoroga. Baada ya kuweka soda ash, tunaweka na hii hapa sulfonic acid, tunavikoroga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yes, tunavikoroga kwa mfumo huu hapo. Koroga mpaka vishikamane. Soda ash jina lingine inaitwa sodium carbonate, lakini pia sulfonic acid jina lingine pia huitwa lapsa. Baada ya hapo tunamimina huu mkorogo kwenye ule mkorogo mkubwa wa kwanza kabisa. Hii formula ni nzuri sana msikilizaji. Ukitumia formula hii hapa hautakumbana na zile adha zile za kutoa sabuni ambayo inajitenga baada ya muda fulani. Kwa sabuni yako utakuwa unatoa ni nzuri, sabuni yako utakuwa unaitoa ikiwa na matokeo mazuri, hata ikikaa kwa mteja zaidi ya miezi mingapi haiwezi kubadili rangi wala haiwezi kujitenga. Kwa hiyo tumia fursa hii kujifunza ujasiriamali. Unaweza kuwa una ajira ndio, lakini zalisha kwa ajili ya matumizi yako, kwa ajili ya kupunguza gharama hapo nyumbani, kwa sababu ukizalisha mwenyewe maanake hata kwa kila dumu unaweza kukuta umenunua kwa bei ndogo sana. Lakini kwa wewe ambaye hauna cha kufanya, tumia fursa hii kuzalisha bidhaa zako, kujiajiri, fungasha vizuri, paki, weka lebo, nenda sokoni ka advertise product zako. Yes, utaanza kutafutia wateja hapo. Tutachukua maji mengine kama inavyoonekana, tunamimina. Hii hapa ni Alkatu. Watu wengine pia katika kipengele hiki huweka CMC. Na kazi ya Alkatu na CMC ni kazi ambazo hazitofautiani. Kazi yake ni moja tu, kwa ajili ya kuongeza uzito wa sabuni yako. Lakini pia kumbuka kwamba sabuni ya maji wateja wengi huangalia vigezo vikubwa viwili. Cha kwanza kabisa ambacho wateja wanadili nacho ni uzito wa ile bidhaa yako. Kigezo cha kwanza. Afu kigezo cha pili ni utoaji wa povu, ule ufanisi wa sabuni yako. Cha tatu na cha mwisho ambacho wateja hupenda kuzingatia ni marashi, perfume. Hapa tunaweka Citric acid. Hii ni preservative kwa ajili ya kutunza sabuni yetu iweze kuishi muda mrefu pasipo kuharibika. Na hii hapa tunamimina ni perfume. Tafuta perfume nzuri ambayo inaweza ikawashawishi wateja wako. Ziko perfume nyingi, kwa wale ambao tunajifunza nafikiri wanafahamu na wanajua ni perfume gani ambazo wateja wengi wanazipendelea. Kwa hiyo hapo utakoroga, utaweka glycerin, utaweka CDE, utaweka rangi pia. Sabuni yako itakuwa imekamilika, utaifunika angalau masaa 3, itakuwa tayari. Kwa hiyo karibu tuwasiliane kama una changamoto yoyote ya kijasiriamali.